Mnavyoona tayari wana mfano wa maiti yuko pale. Naomba utumie mic kwa kila hatua. Kila neno utakalolisema hakikisha linasikika kwa watu. Lisiposikika unaweza ukarudia tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Anapofariki Muislamu anatakiwa kufanyiwa mambo manne: kuoshwa, kuvikwa sanda, kusaliwa na kuzikwa. Mbele yenu hapa kunaonyeshwa kutayarisha sanda ya kike na ya kiume. Tunaanza na sanda ya kiume. Vifaa vitakavyotumika ni marashi, mkasi, sanda, uzi na sindano na maiti itakayotumika kama na ndoo itakayotumika kama maiti. Tunaanza na sanda ya kiume. Tunaanza kumpima maiti urefu wake. Baada ya kumpima maiti urefu wake, tunapima na sanda ili tuweze kupata kipimo chake. Baada ya kuipima sanda, tunatakiwa tuikate katika mapisi matatu. Sanda ya kiume inakuwa na mapisi matatu ambayo ni mashuka matatu. Pisi la kwanza ni hili hapa, la pili ni hili hapa, la tatu ni hili hapa. Baada ya kukata katika mapisi matatu, tunatakiwa tuiunganishe. Tunakata kamba ili tuweze kumfunga maiti baada ya kumvika sanda.
Baada ya kukata hizo kamba tatu, tunaanza kuiunganisha sanda. Baada ya kumaliza kuiunganisha sanda, tunawekea marashi. Na hapa itakuwa tayari sanda ya kiume kuvishwa katika maiti.
Pia katika sanda ya mwanamke wa Kiislamu kwa ujumla ina mapande matano ambayo ni mashuka mawili.